Bwana, mambo vipi?
Bana, salama kabisa.
Wananchi mnaonekana mnavimba, mmetoka mbele kifua mbele kwa goli 2-1.
Yeah, of course tunafurahia pia.
Mmeonaje timu yenu?
Of course mpira umekwisha na tumefurahia matokeo. Kuchukua pointi tatu kwenye kila mchezo ni kitu cha msingi sana na ndicho ambacho kinachokusaidia dakika za mwisho kufanya hesabu zako vizuri. So leo tumechukua pointi tatu kwa Singida ambao ilikuwa ni mechi ngumu. Sisikii maneno ya watu wanavyozungumza, lakini nasema ni mechi ngumu ambayo watu wote wameshuhudia kuona.
Wana Yanga mmekuwa bora sana kuanzia kipindi cha kwanza, mnacheza vizuri. Inapofika kipindi cha pili timu kama inapoteza concentration.
Kwa mechi ya leo ukiniambia hicho nitakuelewa, lakini kwenye mechi ya zilizopita goli nyingi zinapatikana kipindi cha pili, umeelewa? KMC alikula sita goli kipindi cha kwanza kimeisha goli mbili, kipindi cha pili kimekuwa goli nne. Kwa leo mimi nilikuwa na wasiwasi sana na tukasema hii ni advantage. Sijajua benchi la ufundi la Singida Black Star kwa nini hawakuanzisha wachezaji ambao walitakiwa waanze kipindi cha kwanza. Hiyo unaona kwamba benchi la ufundi kutokuheshimu Yanga, ndio maana wakatuanzishia wachezaji ambao hawakuwa na morali, hawakuwa na mchezo. Unajua katika mchezo kuna timu inakuwa na wachezaji ambao wako fit kwenye physical, wako fit kwenye mentality. So hiyo ndio ninachokiona, lakini kwetu sisi tumeona mechi ya kwanza, kipindi cha kwanza kilichokuwa kilikuwa kipindi ambacho wachezaji wa Yanga walikuwa wanaiona njia za kupita, walikuwa wanaona jinsi gani ya kufanya. Tungekuwa na utulivu vizuri zaidi, tungeweza kupata hata goli tatu kipindi cha kwanza. Umeona Dube alipiga goli la kichwa lile na Mchingimba muda mwingine alipata nafasi. Mzize alipata nafasi. So mimi naamini kwamba tungekuwa tuko vizuri, tungepata matokeo mazuri kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili benchi la ufundi la Singida liweka wachezaji ambao wakina Soa uliona walivyoleta kazi yao, Chakila alileta ushindi katika nafasi yao.
Hii unayotaja ndio inasababisha muonekane nyinyi na Singida ni kama ndugu, maana wachezaji wao ambao walitegemewa wataanza hawakuanza na wakaingiza watu wengine kabisa.
Unaweza kusema kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo, lakini mimi ninachoangalia katika timu yangu, ukileta undugu afu ushapoteza, hilo ni tukio jingine. Lakini sasa unapoleta undugu, kwa mfano Singida saa hizi inahangaika, inapambana kushika nafasi ya nne. Kama atakubali kirahisi tu kawaida, kama tunavyozungumza au kama tunavyozungumza, akikubali kirahisi kupoteza, it means nafasi ya nne kwake itakuwa ni ngumu sana kuipambania. Lakini sasa hivi Tanzania tunaingiza timu nne, leo akishika nafasi ya nne inaweza kwenda kufanya kitu kizuri, na is the way alivyokuwa ame invest kwenye klabu ya Singida, wachezaji wake waliochukua na benchi lake la ufundi, nitegemea leo ipate fanya vizuri. Sasa unavyosema hivyo, nachukua kama watu wengine wanavyoongea, lakini kwangu mimi nasema nimechukua pointi tatu,
Mnaongoza ligi kwa alama kwa tofauti ya pointi 5 sasa hivi.
Pointi nne.
Ya pointi 4 hapa.
Yeah. Hiyo ni taswira, kwa sababu uzuri ya matokeo ya unaposhinda kila mchezo inakupa nafasi nzuri kufanya mahesabu yako vizuri. Unapokuwa umepoteza au umetoa draw, alafu mpinzani wako anayepambania hiyo nafasi hajacheza, hapo kidogo itakutoa mchezoni. Kwa hiyo sisi tumechukua pointi tatu, tunamwachia ndugu yetu apambane. Akikosa, anavyoendelea kukosa, anatupa sisi nafasi ya kujiwekea maximum ya kukaa pale juu. Sasa yeye anacheza kwa pressure mbili. Kwanza anacheza kwa pressure ambayo ashinde mchezo kwa ajili ya kupata point, na pia anaangalia anayepambana naye ni Yanga, ambaye huyo mtu akikaa hapo juu kushuka na kupanda kwake yeye kama anavyotokea nafasi hii ni kazi ngumu kidogo.
Mpinzani wenu anaenda kucheza na Namungo, unaionaje? Au naye anaenda kukutana na ndugu yake?
Hiyo mimi sipendi kuzungumzia hivyo, lakini nataka kuzungumzia kwamba Namungo ni wachezaji wazuri na ni timu nzuri. Ni timu ambayo imeshacheza mashindano hata kimataifa ya shirikisho. So wakitumia nafasi hiyo kuleta impact, tunaweza tegemea kupata game nzuri, lakini sioni wao kushinda. Kwa sababu gani? Nitakwambia Simba sasa hivi ni timu ambayo ina morali kidogo. Ina morali ya uchezaji, ina morali kwenye benchi la ufundi, ina morali kwenye viongozi, mashabiki wao pia wana morali tofauti na msimu ulioisha. So wakiwaheshimu, Namungo akicheza kwa kuheshimu Simba, nategemea itakuwa ni mechi ambayo itakuleta utofauti sana wa mchezo.
Tumeshuhudia Pimpin Camara akiwa bora sana msimu huu. Diarra amekuwa akiruhusu magoli mara kwa mara. Shida ni nini?
Diarra usilete kumdharau kwa sababu ni mchezaji ambaye Ndio maana nimekwambia hivyo.
Ndio maana nimesema msimu huu.
Mchezaji msimu wa AFCON yeye ni aligombania ya mchezaji golikipa bora. Kwa maana hiyo mchezaji ambaye anagombania Afrika golikipa bora, hiyo lazima umheshimu. Lakini kwa mwaka huu sijajua leo kosa la leo ni kosa lake tu, Alidaka mpira kwa kutegemea kwamba nikishaudaka ni udondoshe tena chini nilale. Lakini ukomavu wa Soa tunajua ni mchezaji wa aina gani katika mashindano haya akinakutana na Yanga, mchezaji wa aina gani? Alijua, alisoma tekniki ya Diarra kwa muda ule, nategemea kwamba Diarra atapoteza muda. Alivyodaka ule mpira ghafla alikuwa amefika kwenye sehemu ya tukio. Mshambuliaji bora, mshambuliaji mwenye uwezo anahakikisha kila hatua ya matukio. So leo goli la leo nampa Diarra tofauti na goli alilofungwa na KMC. KMC alifungwa goli ambalo ni technical. Mchezaji alireceive mpira na hapo paka ama kufanya maamuzi.
Huyu Jonathan Sowah alimsifia sana engineer, ni mwananchi anaonekana naye.
Nikwambie kitu kimoja, engineer ni rais wa vilabu na vilabu ni wachezaji. Hakuna vilabu isiyokuwa na wachezaji. Vilabu na wachezaji. Rais engineer ni rais ambaye ni muungwana sana katika wachezaji wote barani Afrika. Sio wewe tu, barani Afrika hakuna mchezaji ambaye atamzungumza vibaya. Achana na haya mambo ambayo yalitokea. Engineer ni very creative sana. Leo hii ni Mtanzania aliyokabidhiwa ofisi Morocco. Umeelewa? Kwa hali ya kawaida lazima tumpe heshima yake. Huu ni Tanzania tuna tunu ya viongozi. Umeelewa? Hapa nyuma tuliona Simba alipata yule mama akaenda kaka ni mjumbe Babra. Yes. So Tanzania sasa hivi tumechukua nafasi nyingine. Leo engineer amefika nafasi kubwa. Kwa maana hiyo yeye kumzungumzia engineer si kwamba ni vita au si kwamba ni nini. Engineer ndio kiongozi ambaye tunajengea sisi Afrika. Tukiwa na viongozi barani Afrika wanaoongoza mpira wa Kiafrika watatupa dondoo za nini wenzetu, vilabu vya wenzetu vinavyofanya. Wala vile kwa nini vilabu vya wenzetu vinafanya vizuri barani Afrika. So kwa maana hiyo tukikua mtu na hata naambia wa upande wa pili, watu wa Simba, viongozi wa Simba au viongozi wa timu tofauti tofauti waangalie kama ni tunu kujifunza na kumwambia mwenzetu huko unakokwenda kwenye vikao kuna nini unapovipata, tuletee.
Kapewa mpaka ubaba kwenye ndoa.
Of course hiyo ni unajua Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, profile yake Aziz Ki, angalia academy alizocheza, angalia timu ambazo amecheza. Sawa, leo ana muhendo wa Aziz Ki kama mchezaji, kama mtoto anakupa hiyo nafasi. Sasa leo unataka kuzungumza kitu gani? Tumpe heshima yake engineer. Mimi nasema kwa upande wangu engineer ni rais au ni kiongozi mwenye mapenzi na kila mchezaji, sio yeye tu, kila mchezaji. Angalia anavyotoka, angalia anavyokuwa katika, anapokuwa Yanga, viongozi wachezaji wanavyokuwa karibu na yani, actually kwetu sisi wa Tanzania na hii pia tumshukuru rais wetu Samia kupata vijana ambao kwenye taifa lake ni wachapakazi katika swala la soka. Hii ni lazima tujivunie sana.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.